Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, nikianza na kipenzi changu Shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke, ulizungumza kule tulipokuwa kwa Shekhe Amiri kwamba mimi ni katika watu ambao kwamba unaowashabikia. Leo nikuthibitishie kwamba mimi ni kipenzi chako namba moja ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, nikianza na bwana harusi, yeye ni mwalimu, ni shekhe. Kuna vitu vingi ambavyo huwa tunahusiana, lakini kuna three basic au important in our life ambavyo huwa tunasahau kuwaelezana. Moja ndio hicho alichokuwa akisema Shekhe Amiri na Shekhe Amani, katibu wetu wa UWAMA, ya kwamba chakula ambayo Shekhe Amiri amepita kwenye baata, ni mmoja ya baata. Mtume Muhammad asema arba'atun minas saada, mambo manne ni katika utukufu. Mtu akigewa mambo haya anakuwa amepata utukufu katika maisha ya dunia. Jambo la kwanza akasema baitul wasi'a. Jambo la kwanza ni kupata nyumba kubwa yenye kutosheleza, ambazo sasa ukija katika zile three basic needs, vile vitu vitatu muhimu, utapata kuna clothes, food and shelter. Utapata kuna chakula, mavazi na malazi. Sasa Mtume Muhammad akaanza kwanza na malazi, baitul wasi'a. Na hapa kuna maana kubwa Mtume kuanza na hii baitul wasi'a, kwa maana ya kwamba Sheikh pale mwenye mashairi amemwambia bibie arukeruke na nini kwenye kitanda na nini. Ili mwanamke aweze kuyafanya hayo lazima awe na nafasi inayompa kujiachia. Hawezi kuyafanya hayo akiwa yumo kwenye chumba kimoja. Mwanamke ili aweze kujiachia sawasawa, atembee kama kinyonga, ni lazima awe kwenye nyumba ambayo kwamba inampa uhuru wa kujiachia. Sio mwanamke yupo na mume wake, yupo kwenye majuba, huu anapita rrrr, majuba huko na mumeo bibie. Lakini akiwa kwenye nyumba kubwa mfano wa fensi hii, atajiachia kwenye zile nguo za ndani, na mume akikaa pembeni anasoma Qur'an, idha zuzat, anatazama kidogo, sema oh, mashallah nilioa pale, mzigo ule. Baitul wasi'a, nyumba pana. Jambo la kwanza, na vijana ambao hawajaoa wazingatie hili, wazingatie hili. Lazima hapa tunahusiana, watu watafute fedha, wajenge, wawe na makazi yao, ili wake zao watakapokuwa wameingia wawe na uhuru wa kuyafanya yale ya kiuke. Sasa mke wako upo katika nyumba ya upangaji shekhe, na wanawake wanakaa kukujiachia shekhe. Anapika nje pale, kuna kijana pembeni mwenye chumba chingine anakuwa anamezea mezea mate. Ah, shekhe huyu huyu. Ah, ilikuwa kuwaje akanipiga bao? Lakini haya hayawezi akawepo kama albaitul wasi'a imepatikana kwa mwanamume. Alafu baada ya hapo ndo jambo la pili, almar'atu saliha. Ndo akaja sasa mwanamke mtundu. Hayo alikuwa akisema shekhe. Mwanamke mtundu shekhe. Hey, kwa popote utakapotafsiri ndio hivyo hivyo. Mwanamke mtundu, mtundu haswa.
Salia bwana Mtume.
Sio mwanamke anaongea na mume wake katoa macho shekhe. Sasa hiyo ladha ya ndoa anaipatia wapi? Haiwezi kupatikana. Kwa Sheikh Ramadhan, umeanza na jambo la pili alisema Mtume.
Sasa tafuta fedha baba, ufanyeje? Ujenge mkeo aweze kujiachia yale mambo ambayo tunataka si vijana tuyaone. Sawa sawa, eh? Na ubakhili pia tuache. Wanawake wakati mwingine amesema si nani yule akasema si ni mashairi, mwanamke unamgubika shekhe hata akiwa njiani hajulikani anakwenda anarudi. Na sisi ni mashehe bana, lazima wake zetu wakitoka sema mashallah, mke wa shekhe yule kapendeza, kavaa kweli. Tuko pamoja eh? Jambo la tatu ndio Mtume Muhammad akasema markabul hania, upate kipandwa shekhe. Siku moja unatoka kama ndugu yangu Haji Mtu, ni neema alionayo, sio mbaya kumsema kwa akitoka siku moja shekhe Sheikh Ramadhani, unatoka nyumbani kwako unakata gia zako pembeni, yuko mama watoto pale, unashika kioo saizi ya shavu, unapita sawa leo, shekhe na chombo tena, kuwa ni chombo mara mbili, chombo ndinga na chombo maanawei. Naweka vizuri eh? Markabul hania. Lazima tuhusiane vijana, tutafute fedha. Sheikh wetu mkoa kuna kitu huwa anazungumza sana, na mimi huwa ni wa kwanza ambaye huwa nachukua maneno yake. Anasema ad-dunya bil khiyari wal akhiratu bil amali. Duniani ni tekniki, maujanja shekhe. Wewe ukizifumania piga. Kuna kusema sasa shekhe mbona kula michongo? Si umeingia kwenye ndoa shekhe. Wewe unafikiri mke atapendezaje shekhe? Hatutegemee huyu binti siku mbili tatu anaanza kukonda. Anatakiwa azidi shekhe. Sawa sawa, tutafute fedha ili haya mambo tuwe nayo. Jambo la nne ndio Mtume akasema na mtu apate jirani aliye mzuri. Ukiyapata mambo haya manne, wewe utakuwa umepata saada katika nini? Na ili uamini duniani, duniani ni vitu viwili shekhe. Duniani ni vitu viwili, ni fedha na mke. Ndio dunia. Dunia ni vitu viwili. Angalia hadithi yenyewe imesema, imeanza baitul wasi'. Huwezi kuwa na baitul wasi' kama hauna fedha. Alafu anaifuata. Maana hata ukiwa na fedha ukamkosa mwanamke, fedha zako huwezi kuzionea raha shekhe. Ili upate ladha uwe na fedha alafu uwe na bibie pembeni. Umeeleka uzuri eh? Yule mshairi mmoja, yule mtaalamu akasema, innama dunya ta'amun wa sharabun wa manamu fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam. Kataja vitu viwili ambayo hivi vyote sharabu na taamu hauwezi ukavipata kama hauna mpunga baba. Alafu nikapata wa manamu. Duniani ni vitu viwili Sheikh Ramadhan na wenzangu wengine wale ambao hawajaoa na ambao wameshaoa hawajawa na hivyo vitu, wafanye haraka sana kuvipata vitu hivyo. Sheikh Mrisho, imamu wa Masjidul Huda, Sheikh wa mkoa, huyu ni mzee wangu. Nimefahamiana naye muda mwingi sana na alikuwa akinishauri kuna watu fulani hivi wana janja janja, ndio watu ambao waliwahi, ndio watu wa kwanza kunipokea Mwanza. Sasa Sheikh wangu alivyokuwa akiniona nao niko nao, siku moja akaniambia, yani wewe unakaa na Makuraishi? Unakaa na Makuraishi wewe? Kabisa nitafanyaje mzee wangu? Au Makuraishi ni watu hatari sana. Allah mbarikie sana mzee wangu. Allah muweke aendelee kutushauri. Sheikh Mrisho, mimi ndio Sheikh wa kata hii ya Usagara. Japo aliyeozesha ni muumini wangu na hakutaka kunipa kadi. Huyu aliozesha ni muumini wangu, lakini hajataka kunipa kadi. Ila Sheikh wa mkoa umeni inshallah. Sheikh Mrisho, karibu mzee wangu. Nitaka nimpige faini, lakini Sheikh wa mkoa asema kanialika kwa niaba yake.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.